Asante tena wababe wa kivita, wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia, na wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Basi Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasha anawasalimu katika ukuu wa Mwafrika, anasema habari zenyu, habari zenyu wanazengo, habari zenyu Wakulungwa. Mambo bado ni ya moto na dawa ya moto ni moto, wanasema Waswahili. Lakini niliwakumbusha mwanzoni kabisa mwezi wa tatu ya kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako, niliwakumbusha wanazengo, mtakuwa mnakumbuka, ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Kwa nini Ukraine anapigwa? Kwa nini Ukraine anacheza kichapo cha mbwa koko? Kwa nini Ukraine anacheza kichapo cha mbwa mwitu? Kwa sababu ugomvi wake yeye na majirani zake ameamua kuhamishia wapita njia. Yaani Ukraine anaadhibiwa vikali, anaadhibiwa vibaya. Sio kama Ukraine sasa hivi anapigwa, sasa hivi Ukraine hapigwi, sasa hivi Ukraine anachabangwa. Hiki sio kipigo tena, hiki ni kipondo. Wanazengo, ni wazi kwamba kitabu chenu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika kipo bado sokoni, na kitabu chenu cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo bado sokoni vile vile. Tukapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maarifa na taarifa. Sasa niseme wazi kwamba kwa nini sasa Ukraine anapigwa? Na sio kipigo anachopewa Ukraine sasa hivi anapewa kipondo. Na sio kipondo sasa hivi Ukraine apewe kipondo, sasa hivi Ukraine anachabangwa. Kuchabangwa ni ile hali ambayo ni hali ya kuua mwizi, ni hali ya kumua ngili, ni hali ya kumshambulia nyoka mkubwa. Unapigwa huku, unapigwa kule, unapigwa huku, unapigwa kule, unapigwa kila kona, unapigwa kila kona, unapigwa kila aina ya kipigo. Hiyo hali inaitwa ni kuchabangwa. Kipondo sawa na kuponda ponda. Washakuchabanga, huna hali tena. Yaani ushapigwa, ujitambui, unafahamu, ushakufa. Sasa wanajaribu kukutemeza kipondo, wanakuponda ponda. Hicho inaitwa kipondo. Kwa hiyo vita Ukraine sasa hivi inapondwa. Sio kipondo, ni kipondo. Na ni wazi kwamba Ukraine anaadhibiwa kwa sababu ya Marekani. Ukraine anaadhibiwa kwa sababu ya Marekani. Na Zelensky huyu, na niwaambie wazi kwamba serikali ya Ukraine ilifanya makosa makubwa sana kumweka Myahudi madarakani. Anayeongoza Ukraine pale sio Zelensky. Anayeongoza Ukraine ni Marekani. Anayeongoza Ukraine ni Wayahudi, ambao sisi huku tunawaita Wayahudi wa michongo michongo. Wayahudi wa leo sio Wayahudi wa wale ambao wamezungumzwa kwenye Biblia. Watu wengi hamfahamu. Na ndio maana nikasema kwamba watu inabidi wapate kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Ukurasa wa mwisho kabisa kule tumezungumzia asili ya Wayahudi wa kweli ni wakina nani. Unapoona kila kona ya dunia kuna vita, ujue Wayahudi ndio walioshika usukani. Mpaka sasa hivi nasema nyie, Wayahudi ndio walioshika usukani ulimwenguni. Wayahudi ndio walioshika mifumo ya pesa duniani. Wayahudi ndio wafadhili wakubwa wa ugaidi duniani. Wayahudi ndio waanzishi wa benki, mabenki haya duniani, mabenki yote duniani wayaona mabenki haya wameanzisha Wayahudi. Na ndio maana ili utoboe, ili ufanikiwe, lazima uingie mkataba na Wayahudi kwanza. Wayahudi wa michongo michongo, ambao Wayahudi wa leo ni kabila la 13. Kuna makabila 12 ambayo yamezungumziwa kwenye Biblia. Makabila 12 ambao wasema hao ni wana wa Yakobo. Hao ndio wanajiita Wayahudi. Neno Wayahudi maana yake ni wana wa Hudi ama watoto wa Hudi. Sasa Wayahudi ambao wamezungumziwa kwenye Biblia sio Wayahudi hawa wa leo. Wayahudi wa leo, na kama uamini, nenda kasome Kumbukumbu la Torati. Kasome Kumbukumbu la Torati 18 na kuendelea, utafahamu Myahudi wa kweli ni yupi. Myahudi wa kweli sio huyu wa sasa. Huyu ni muuaji tu, huyu ni mnyang'anyi, ni mporaji, ni mvamiaji, ni muongo. Kwa hiyo hivi ninavyoongea ni wazi kwamba duniani kote, dunia ya sasa inaongozwa na Wayahudi. Dunia inapokuwa vitani lazima Wayahudi waingie vitani. Dunia inapokuwa ipo salama, Watu wengi, wafadhili wakubwa wa vita, wafadhili wakubwa wa vita duniani kote ni Wayahudi, kwa sababu wanaomiliki pesa ni Wayahudi. Wanaomiliki mfumo wa kipesa duniani SWIFT ni Wayahudi. Wanaomiliki vyombo vya habari vikubwa ni Wayahudi. Wafadhili wakubwa wa vyama viwili vya kisiasa ama vyama vya kisiasa vikubwa duniani, kuna kwamba Labour Party nchini Uingereza na Conservative ni Wayahudi. Wafadhili wakubwa wa vyama vikubwa duniani vya kisiasa kuna kwamba Republican na Democrats. Republican na Democrats ni Wayahudi, ni wafadhili wakubwa. Wafadhili wakubwa wa viwanda vikubwa ambao vinazalisha silaha duniani ni Wayahudi. Umeona, wafadhili wakubwa wa makundi ya waasi ni Wayahudi. Kwa hiyo Myahudi ndio yuko kwenye usukani. Vyombo vikubwa vyote, si BBC, si Al Jazeera, si Fox News, ABC, NBC, vyombo vya habari vyote unavyoviona duniani viko chini ya Wayahudi. Wanaoongoza uchumi wa dunia ni Wayahudi. Benki ya kwanza kabisa kuanzishwa ilianzishwa na Myahudi mwaka 1690. Iliitwa The Bank of England. The Bank of England ilianzishwa mwaka 1690. Aliyeasisi benki hiyo ni Father Mayer. Umeona? The Rothschild Family ndio walieasisi benki hiyo kwa mara ya kwanza hapo Uingereza, wakaita Bank of England. Benki ya kwanza Frankfurt Bank, the Frankfurt Bank. Mtu wa kwanza kufungua benki Ujerumani ni Myahudi, sio mtu mwingine. Benki ya Ufaransa ni Myahudi. Aliyekuwa anafadhili biashara ya utumwa ulimwenguni sio mwingine, ni Myahudi. Umeona? Anayefadhili vita vya sasa, aliyemuingiza Adolf Hitler madarakani, aliyemuingiza Adolf Hitler madarakani mwaka 1933 si mwingine, ni Myahudi. Aliyekuwa anamuuzia mafuta Adolf Hitler kwenye vita vya pili ni Myahudi. Aliyesababisha meli, yani mambo mengi, mambo mengi duniani, mambo mengi duniani wanazengo yanafadhiliwa, yako chini ya Wayahudi. Serikali ya Marekani inaendeshwa na Wayahudi, na ndio maana ukitaka kufilisiwa haki ya Mungu, Hollywood ambao mnaangalia movie zake, maana watu wengi ni wapenzi wa movie. Mamovie ambao mnayaangalia angalia, mamovie ambao mnaangalia angalia, mamovie ambao mnayapenda sana, si mamovie ya kizombi, si mamovie gani? Mamovie ambao mnayaangalia angalia, Hollywood ya Marekani iko chini ya Myahudi. Music is industry. Mambo ya music industry, waimbaji wote, wasanii wote wakubwa wakubwa wote, ili wafanikiwe, ili watoboe, lazima wasaini mkataba na Wayahudi. Kwa hiyo vita hivi vinavyoenda ni vita vikubwa. Mtu ambaye ndio maana nasema tunaita Wayahudi wa michongo, michongo, mfumo wa elimu, vyuo vingi duniani, vyuo vingi duniani vilijengwa na Wayahudi. Ndio maana watu wengi hamwezi kunielewa. Angalia hata hapo nani hapa. Angalia tu hapo, hata angalia hapo Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, University of Nairobi, University of Kampala, si Mexico, si Harvard huko, si London. Vyuo vingi hata mpaka kwenye mfumo wa elimu. Na ndio maana utaka kufilisika ukitaka wakusakame, wakutafute kama mbwa mwitu nyikani, wewe gombana tu na Myahudi. Angalia kilichomtokea nani anaitwa huyu Kanye West. Aliitwa akaongea vibaya dhidi ya Wayahudi, kafilisiwa. Kanye West amepoteza zaidi ya bilioni 2 within 24 hours. Ndani ya masaa 24 Kanye West, kitendo chake cha kuwatukana, kuwasema vibaya Wayahudi, Kanye West alipoteza zaidi ya bilioni 2. Sasa hivi Kanye West yuko wapi? Sijui ana kiasi gani sasa hivi. Sijajua ana kiasi gani sasa hivi Kanye West. Sijui kabakiwa na nini. Kwa hiyo ili utoboe katika maisha, ili utoboe lazima usaini mikataba na wazungu, kwa sababu wao ndio wameshikilia mambo mengi, mambo mengi wameshikilia wao. Ndio maana unaona sasa hivi Urusi anapigana na Wayahudi. Ndio maana anapigana na Wayahudi ambao ni wa michongo, michongo. Watu wengi mnakuwa hamuelewi mambo jinsi yalivyo magumu hapa duniani. Tunawalaumu sana viongozi wetu. Viongozi wetu wapo katika hali mbaya sana. Ndio maana nikaandika kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Nyakati kweli ni ngumu kwa viongozi wa Afrika. Watu wengi hamfahamu. Hata hiyo mnafundisha huko walimu nyie, huko walimu mnafundisha watoto mambo ya biashara utumwa. Topic ya form 2. Slave and slave trade. Slavery and slave trade. Tunafundisha watoto wetu mambo mengi sana, mambo ya utumwa wa Afrika, tulichukuliwa utumwani. Lakini watu wengi hawafahamu kwamba aliyekuwa anafadhili biashara ya utumwa alikuwa ni Myahudi.
Leo hii ndo watu utasikia huko makanisani tuliombee taifa la Israeli. Watu utasikia tuliombee taifa. Unawaombea wauaji, unawaombea manyang'au, wauaji, wapolaji. Unawaombeaje taifa? Si uiombee Afrika. Watu tuombee taifa la Israeli. Si uiombee Afrika yako, si uiombee Tanzania. Na kuna baadhi ya ministry, kuna baadhi ya organization zipo hapa kila siku lazima waliombee taifa la Israeli. Labda sijajua wanaiombea Israeli ipi. Sababu Israeli hii ya leo ndio Israeli ambayo imesababisha Afrika kama maskini. Wayahudi hawa ndo, na kama ulikuwa hujui nikupe tu taarifa kidogo tu kama ulikuwa hujui ya kwamba kwa Mashariki ya Kati watu wengi hamfahamu. Mnaishi tu kimichongo michongo. Kwa mataifa Mashariki ya Kati, taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na mashoga wengi Mashariki ya Kati ni Israeli. Mnafahamu hilo? Ni Israeli. Na ndio maana wewe huku, wewe kiongozi wa Afrika huku, na ndio maana viongozi wa Afrika, wewe kiongozi wa Afrika huku, kutoboa ni ngumu. Kutoboa ni ngumu kwa sababu mpaka sasa bado mfumo wote wa kiuchumi uko chini ya Wayahudi. Na nimewaambia kwenye baadhi ya Wayahudi ya kwamba hata mfumo wa Swift, mfumo wa kibenki, mfumo wa kipesa huu, kwamba miamala yote ulimwenguni inayofanywa kuna sehemu watu wamekaa wanaiona. Muamala wowote ule unaofanywa kuna sehemu watu wamekaa wanauona. Ndio inaitwa Swift. Swift ni mfumo ambao unaunganisha miamala yote ulimwenguni kote. Unavotoa pesa ni Swift, unavyoweka pesa ni Swift, unavyotuma pesa mahali ni Swift, unavyoenda kununua si kuweka pesa benki ni Swift inafanya kazi. Unavyofanya biashara za online ni Swift. Swift ni mfumo unaorahisisha purchasing power ulimwenguni kote. Sasa walimuondoa Urusi kwenye mfumo wa Swift. Sasa jiulize, ni nani ambaye alianzisha mfumo wa Swift ulimwenguni? Ni Myahudi mwaka 1973 nchini Belgiji. Ni nani ambaye alianzisha mfumo wa dollarization, kwamba dola ndio pesa ambayo itumike ulimwenguni kote? Ni nani? Wengi hamfahamu. Ni nani ambaye alianzisha mfumo wa dollarization? Ni nani? Ni Wayahudi hao wao, kwamba dola ndio iwe pesa yenye thamani duniani. Sasa hivi dola imeshuka. Ndio maana Urusi, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vigumu ambavyo vinagharimu dunia kwa ujumla wote. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mengi sana. Ili utoboe, basi lazima ukubali kusaini mkataba na Wayahudi, wachukue asilimia 90, ubaki na asilimia 10. Zaidi hapo basi utaishia kutoboa pua kama wanavyosema wanazengo. Na ni wazi kwamba Urusi anapambana na Wayahudi. Kwa hiyo anayepigana vita pale Ukraine ni Urusi dhidi ya Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio wanaoshikilia uchumi wa dunia huu wa leo, ndio wao wanaomiliki. Kwa sababu ukitaka wakuone mbaya, ukitaka wakushambulie, wakumalize, ingilia maslahi yao. Ukitaka wakumalize, ingilia maslahi yao. Asanteni sana wanazengo. Basi kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Utapiga namba 0762 15 50 25. Kitabu chenu pia cha Nyakati Ngumu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu pia kipo sokoni. Bado dunia iko chini ya Wayahudi, na ndio maana hatuwezi fanikiwa. Na ili tufanikiwe kwa kiwango hicho ambacho mnataka nyie, ni lazima ukubaliane na mambo yao, ufuate matakwa yao, lazima usaini mkataba na wao. Nje hapo hamtoboi. Yo, anasaini mikataba nje hapo, lazima mkajifunze kutoka kwa Vladimir Putin. Asanteni sana Wakulungwa.